Nikaendelea hivyo, lakini mke wangu sasa ikawa ni shida.
Mm. Mm.
Kumbe maskini ya Mungu, nimeoa mwanamke ambaye naye ana asili ya uchawi ndani,
Na yeye ni mchawi.
naye ni mchawi, lakini alikuwa mtoto. Nimeoa mimi demu ana miaka 17
17. Mm.
mwaka 2012, unaona.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na asili ya uchawi, lakini
Mm.
muda ulikuwa hujafika wa kukuzwa, wa kupewa kabisa matunguli yote, yeye ulikuwa bado.
Mm. Yeye. Ulikuwa muda bado. Mm.
Lakini usiku tukilala, kuna kitu alikuwa anatokewa,
Mm.
yani anakuwa ni mtu wa kutoa sauti fulani,
Mm.
unashangaa kabisa, anakuwa kama chizi, yani anapiga kelele, oh sijui nini nini nini, anatoa mapovu, anafanya yani mambo ya giza giza tu.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa hiyo hali ilitokeaga kama safari mbili.
Mm.
Mwisho wa siku mimi nikaja nikagundua bado tambua hapo hiyo nguvu ipo, lakini pia naweza nikaonyeshwa kabisa kufanya hivyo vitu, mfano kama labda naumwa na napewa natafuta ile dawa ya kujitibu, najitibu mwenyewe, lakini kuna muda nilikuwa siamini pia, naamua tu leo najisikia tu kwenda kwa mganga yoyote nikaangalie familia yangu ikoje, na naenda kuangalia, naambiwa kuna mtu kwenu mle ndani kuna mtu ni mchawi, ni mchawi, lakini ana dutu za kichawi.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kuna muda atakuja kuwa mchawi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo sijui wewe una mpango gani naye. Nikasema na mimi sinajua tayari nimeshaambiwa.
Mm. Yeah.
Nikasema nimekuja kuchukua tu dawa.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nimpe limbwata anipende zaidi.
Wewe.
Mke wangu sasa ampende zaidi.
Umkoleze. Eh.
Najua wanawake hawa bila limbwata hawasikii.
Ehe.
Zamani sasa maana tayari nimeshaanza mara ya pili sasa hapo kwenda kwa mganga.
Eh.
Nikaenda kupewa hiyo limbwata, nikaenda pale.
Ulipewa limbwata ya aje hiyo? Ni dawa ya aje yani?
Yaani hiyo dawa ni nyeupe fulani hivi.
Mm. Unaila au unafanyaje?
Ila alisema nichanganye na damu.
Unachanganya na damu? Damu ya nani?
Damu yangu mimi mwenyewe, damu ya huku
Sehemu za siri.
sehemu za siri, yani nichanje damu kidogo kwenye uume, yani nichanje damu, ikitoka ile damu niweke kwenye ile dawa nichanganye.
Mm. Sehemu yako ya siri. Mm. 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 Mm.
Alafu baada ya hapo nikienda kufanya tendo la ndoa nipake uume, kichwa cha uume nipake, unaona.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Baada ya kupaka hapo napaka sasa, nimeshamwandaa kabisa kwamba hapo tumeshaongea kila kitu na demu, yani nimeshamwandaa sasa, tumechezeana, yani mimi ile dawa nimeshaichanganya, najua kabisa hapa nikiongea naye hapa tayari atakuwa yuko fresh, yuko lazi kufanya tendo la ndoa.
Okay. Na yeye? Ah, okay, sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi natoka hapo hapo, natoka naenda hata chooni na ile dawa naenda kuipaka haraka haraka, nakuja nafika tu na duna kudu.
Eh. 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 Ah, okay. Wewe ulipiga sana hizo.
Nilipiga hiyo siku, ni siku moja nilipiga.
Zilikusaidia? Ah, ni mara moja tu.
Kwa sababu ile nguvu mimi naenda kwa mganga, lakini bado kama imenipa dawa ya mbaya naitupa njiani.
Mm. Mm. Unakuwa unajua.
Nakuwa najua
Hiyo ilikuwa ni ya kweli.
ni ya kweli, yani nilikubali sana.
Ilikusaidia?
Ilisaidia sana.
Eh.
Yani demu akufurukuta, yani akufurukuta, yani nilifanya kweli, akawa ni mtu wa kulia.
Eh.
Yani nikimtenda tenda tu anaanza kulia.
Okay.
Unaona?
Mm.
Demu akanipenda sana sana sana.
Mm.
Lakini alikuwa ananipenda, ila sema tu kwamba ile nguvu ya giza ilikuwa imeshaanza kuniasi. Kwa hiyo ninaona tu bila kufanya hivyo sio, lakini mimi tayari mizimu ilikuwa imeshanichagulia huyo demu.
Eh.
Kwa hiyo hata nisingefanya hivyo tungeendelea kupendana.
Ah, okay. Bado ungekuwa naye tu.
Kwa sababu mimi hata ningekumkorofishaje ile mizimu ingekuwa inamfanya aendelee kuishi na mimi.
Mm. Ya, asingeondoka.
Asingeondoka, labda mizimu ikataa iache.
Yuko mpaka sasa hivi?
Nilishachana naye.
Hamko pamoja.
Baada nilishachana naye.
Ehe, baada ya hapo? Mm.
Ngoja sasa nitakwambia kwa niachanaje, si ni ile nguvu ya majini ile sasa ilipoanza kuniingia sawa, ikawa na wivu tena, huyu tena hawatakiwi.
Eh. Eh, ah, sawa sawa. Eh. Eh. Eh.
Ila tuendelee, tumekaribia kufika pale.
Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Kana nililia sana yani ikawa shida pia kwa sababu mpaka nilijuta kwa nini nilimpa ile dawa.
Mm. Eh. Usumbufu.
Ilikuwa ni usumbufu. Yani mimi sitaki kwenda sentani kuongea na wenzangu, vijana wenzangu.
Eh. Mm.
Nikija pale na yeye anakuja.
Ah, ilikuwa ni kali.
Ilikuwa Ananifuata.
Anakufuata. Amekuganda kama kupe.
Yaani ni furu kucheka, ni furu kucheka, tunacheka naye story nyingi.
Eh.
Unaona? Mpaka labda unawaambia kapika basi sasa, kwa nini hivi?
Eh.
Amna bana, labda twende kapika wote. Nitapika tu, si muda bado.
Eh.
Yaani ni furu.
Kijiweni na washikaji anakuja.
Kijiweni na washikaji, kama ni kijiweni anakuja.
Eh.
Kama amekuta sentani labda una vitu labda hujaacha, mfano kama hela haikutosha, labda umemwachia hela ambayo haikutosha.
Eh.
Labda siku hiyo anajisikia ale nyama na nini, anakuja kule maskani.
Mm. Eh.
Ah, mume wangu hela haikutosha jamani, mbona mnanili? Nimekusubiri hata kuonekana. Sema
Eh.
shingapi? Niongezee tu elfu. Alikuwa yuko sahihi, sio kama wanawake wa sasa hivi.
Eh. Eh.
Alikuwa yuko full ngwamba, yani anaongea ukweli tu, haibi hela.
Okay. Mm. Eh.
Unaona?
Mm.
Nampa anaenda.
Mm.
Lakini twende tu wote basi, yani mimi naboreka. Nikamwambia hapana.
Mm.
Mpaka washikaji walikuwa wanajua kabisa huyu dada nimemfanyizia.
Ah, upendo ulikuwa ni wa juu sana.
Yani ulikuwa ni wa juu sana yani.
Mm.
Alafu tunaendana ile mbaya.
Ah, okay.
Chaguo langu kabisa yani.
Eh.
Sasa tukaendelea kuishi kule kijijini, lakini ikafika mahala maisha yakawa magumu.
Mm. Eh. Mm.
Nikasema hapana.
Mm.
Maisha kwa nini yanakuwa magumu hivi?
Mm.
Nikasema hapana. Tukaenda tukaamua twende tena nyumbani kwa mama.
Eh.
Ila siku nilikuwa sina asili ya kuishi nyumbani asili.
Eh. Mm.
Yaani mimi nilikuwa na asili ya kujitegemea tu maishani mwangu.
Eh.
Nikaamua hapana, naenda kufanyaje? Naenda kupanga geto.
Mm.
Nikafika kwa mama nikakaa siku moja, nikatafuta geto. Hiyo siku iliyofuata nikapata geto, chumba tu.
Mm. Mm.
Niko na mtoto huyu na demu wangu sasa, huyu ananipenda kwa dhati.
Mm. Eh. Mm.
Tukachukua kila kitu kutoka kijijini, maana kijijini tumekaa muda mrefu kwenye familia yetu, yani hakuna hata mtu huyu hata ndugu mmoja.
Eh.
Na kule kijijini, vijijini, si unajua uchawi mwingi.
Mmoja. Eh.
Mimi nilikaa nilimudu.
Mm.
Kila mtu anakuambia hivi, wewe kwa nini unakaa huku? Hivi yani watu wewe wamekufa ndugu zako wawili hapa hapa, bado unakaa peke yako, familia yako yote imeshahama.
Mm. Eh.
Wewe umebaki peke yako, unajiamini nini? Na ni kweli ilikuwa ni hatari sana kwangu mimi, lakini kutokana na ile nguvu nilikuwa naweza kuona kila kitu, kutatua matatizo, kila kitu.
Mm. Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini nikachoka. Unajua unaweza kushika dawa mpaka uchoka, maana uchawi kila siku.
Eh.
Yaani hata ukikaa hivi utahisi yani kuna uchawi.
Unaogopa.
Unaogopa, maana yani maadui ni wengi, wameshakuwa maadui wengi.
Eh.
Nguvu unayo wewe, yani wewe una mtu anataka kuangamiza ili mambo yake yaende fresh.
Mm.
Unaona? Nikaa tumehama sasa, tukaenda Katoro pale.
Mm. Mm.
Kapata lile ghetto. Ah, ilikuwa ni shida.
Eh.
Pale Katoro nilipopata lile ghetto,
Mm. Mm.
maskini ya Mungu, tukakaa kama siku mbili.
Mm. Mm.
Nimekaa hizo siku mbili.
Mm.
Siku moja nimelala,
Mm.
nikasikia, siku moja nimelala hivi, nika usiku wa manane nikaona watu watano
Mm. Mm. Mm.
wamekuja kwangu getoni kwangu.
Eh. Mm.
Hapo mke wangu ameshaenda kusalimia nyumbani, niko peke yangu sasa.
Uko peke yako hapo. Mm.
Nimelala sasa.
Mm.
Moja nikaona watu wanawake watano wamevaa nguo nyeusi kama wale Waislamu wale wanaovaa mabaibui wale.
Mm. Eh.
Sasa wamevaa hayo mabaibui sasa watano.
Mm. Mm.
Mimi nimelala tu usiku, wawili wako huku
Mm. Eh, yaani ina maana wako ndani kwako?
ndani kwangu usiku wa manane, wawili wako huku wamesimama huku wananiangalia, mimi nimelala hivi chali.
Eh. Eh.
Huyu naye, hao wawili nao wenyewe wamelala huku, huyu mmoja naye amekaa huko, lakini huyu mmoja ana kile kisusi kile na mkia wa ng'ombe ule, kisusi na mkia wa ng'ombe, lakini kwenye kisusi mle kuna maji.
Eh. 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 Kisusi ni nini?
Kisusi ni kama bakuli fulani ambalo limetengenezwa kwa zile nani, kwa zile kuna kwa zile nani vile nini vya mkeka mkeka vile. Yani wamesokotea kwa kutumia ile nani ya mkeka ule uzi, nyuzi wanaita nini, kindu.
Ah. Kindu.
Kindu zile za mkeka zile.
Ukindu. Mm. Dani? Ehe. Endelea.
Zile kindu za mkeka zile.
Simu. Simu. Ehe.
Unaona?
Mm.
Sasa ni kama kabakuli fulani kaliko sokotwa na kindu za mkeka zile.
Mm.
Unaona?
Aha. Aha.
Sasa kuna vitu kama maji maji mle.
Mm.
Alafu yule mmoja yule watano ambaye yuko kule ameshika sasa hicho kitu.
Eh.
Alafu na mkia mmoja mweusi mweusi kama wa ng'ombe hivi.
Eh.
Niko kindoto sasa.
Mm.
Lakini ilikuwa live, maskini ya Mungu.
Live kabisa.
Hiyo yani hiyo ndoto ilikuwa ni ya live kabisa.
Mm. Aha.
Unajua kuna ndoto unaziona kabisa sio, lakini ile ilikuwa ni live.
Mm.
Wanafanya sasa, ananitambikia sasa, yani anarusha, anachovya ule mkia kwenye maji yale, anarusha.
Mm. Eh.
Anarusha nilipolala. Hao wengine wanaimba nyimbo, wanacheza.
Okay.
Wanacheza, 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 wanajichezesha, wanazunguka.
Mm. Unawaona.
Nawaona maskini ya Mungu.
Mm. Neke chaji. Aha.
Wanazunguka, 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 nawaona.
Mm. Wewe hapo unafanyaje sasa wakati unawaona? Umekaa tu hapo hapo au?
Yaani mimi niko nimekaa hivi nawaona, ila akili inaniambia ngoja niwaangalie kwanza.
Eh. Unaogopa uogopi hapo?
Maskini ya Mungu siogopi.
Eh.
Siogopi.
Eh.
Ngoja niwaangalie.
Aha.
Ila nikiwaona wenyewe hawaamini kama niko macho.
Ah.
Yaani wenyewe hawaamini
Hawaamini kama unawaona.
kama nawaona, yani wenyewe wako serious tu mpaka anacheka mwenyewe.
Eh.
Kwa hiyo naangalia kila mmoja, kwa hiyo hawa wanioni hawa au wanaleta utani.
Mm.
Wako serious, wanamwagia tu haya maji.
Eh.
Lakini mwisho wa siku naona akili inanituma yale maji sio mazuri kwangu.
Mm. Mm.
Sasa hayo maji yakiisha yote ni hatari kwangu.
Mm.
Unaona? Ndo nikaamuka kwa nguvu zote, spidi.
Mm.
Sijui ndo nini, yani acha, sijui mizimu sasa niko nayo mimi hata yani nikaamka kwa nguvu zote.
Mm. Eh. Mm.
Ile naamka tu, kumbe na wenyewe ndo katamaki sasa, kumbe anatuona.
Mm.
Mwanangu wewe, unajua kupotea.
Eh.
She, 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 she. Kwa sababu wengine walipotea, sijui walikuwa wamejiandaa, ndo walipotea kabisa.
Mm.
Mwingine mmoja sijui alikosea masharti.
Mm. Eh.
Alihangaika sana kupotea kwenye ukuta.
Alikuwa yuko ndani.
Wote si wako ndani.
Eh.
Sasa chumba kidogo sasa. Sasa wanapotea kwenye ukuta, hawa wanne wote wakapotea.
Eh. Mm.
Nilipoamka hivi.
Eh.
Yaani ni yangu kwamba ilikuwa kwamba niwadabishe sasa.
Eh.
Nikaamka kwanza. Ile naamka tu hivi. Walikuwa wamejia, yani akapotea huyu, akapotea huyu, akapotea ukutani, maskini ya Mungu.
Mm. Eh.
Huyu naye akahangaika sasa, si bado anamebeba lile kisusi lile.
Eh.
Alafu na ule mkia ndo alikuwa ananifanyia mimi.
Mm.
Hawa walikuwa wanasherehesha tu ili ile nguvu ya tambiko lile liwe na nguvu zaidi.
Aha.
Akataka kupotea.
Mm.
Hajapotea.
Mm.
Anataka kupotea, akarudia mara ya pili.
Mm.
Sasa yule anaenda kumshika hivi.
Mm.
Ndo akaenda kupotea sasa mara ya tatu, akapotea.
Akapotea. Mm.
Hakika nituma toka nje haraka haraka.
Mm.
Nikatoka nje ukutani kule, maskini paka.
Mm.
Paka walikuwa wengi sana.
Ukutani.
Paka tena macho kabisa yanaonekana. Ni usiku wa manane, lakini macho ya paka unayaona yote live.
Eh. Eh.
Paka unamuona macho tu.
Mm. Unamuona paka mzima unaona macho tu?
Unaona? Macho paka weusi wale.
Eh.
Unaona tu macho, yani macho kama tochi maskini.
Ah, ni mweusi.
Ni mweusi lakini unaona
Na kwenye giza. Kwa hiyo unaona tu macho sababu yanatoa mwanga.
macho yanatoa mwanga, sio yani ni paka wengi.
Mm.
Karibia yani kwa hesabu ya haraka haraka walikuwa kama 7 kule ukutani, ila ngoma pia na penye ikawa inapigwa ile ngoma naisikia.
Kama saba. Unaisikia? Mm.
Nikasema hapana, nyie si hamnijui.
Mm. Eh.
Nikasema afu kipindi hicho sasa na mimi nguvu nimeshaikubali.
Eh.
Nikasema hapana, hasa nyie mpaka kuja kufanya kuja huku mnanichukulia mimi ni wa kitoto.
Mm. Mm.
Si sasa pale. Sasa pale yale mazingira si ni Katoro, mkusanyiko ni mjini pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wachawi wote, wachawi wengi ni wenye nguvu nguvu tu.
Mm. Eh.
Ni wenye nguvu, ni wachawi kabisa ambao unakuta mtu ameshafukuzwa kijijini fulani, kijiji fulani amefukuzwa, amefanya mengi, ameua wengi, amefukuzwa.
Mm. Mm.
Unaona? Ndio anakuja mle sasa. Hasa naona kabisa hiyo siku ni hatari kwangu, maana naona kabisa kama ni, yani wachawi sasa wameshaambiwa wale wakubwa wakubwa kwamba mimi ni waniadabishe wanavyoweza.
Mm. Eh.
Nikatoka,
Mm.
nikaenda nao.
Mm.
Akili inanituma, nawaona kabisa kama ni njia ile ile wanakoenda.
Mm. Eh.
Nimeenda, nimeenda, nimeenda. Siogopi maskini ya Mungu.
Mm. Usiku hiyo.
Usiku saa 9 za usiku.
Eh.
Unaenda unawafuata au unaenda wapi?
Nikasema hapana, nawafuata.
Kwa hiyo walivyokuwa pale wakaanza kuondoka.
Yani walipopotea mle ndani, mimi nikasema hapana, lazima nijue nyie ni akina nani.
Mm. Mm.
Nikaingia mle, nikatoka nje, nikatoka kule kwenye ukuta nikaona zile paka zile na zenyewe zikaanza kukimbia.
Eh.
Na mimi nikaanza kufuata.
Mm.
Ila mimi sikuwafuata kwamba wanakokimbilia, na mimi akili yangu imenionyesha kwamba wako sehemu gani, wanaenda sehemu gani.
Eh. Mm.
Nikaenda, nikaanza kwenda.
Mm.
Sio mimi tena, yani niko natetemeka.
Ushabadilika. Mm.
Niko na nguvu fulani, yani
Mm.
acha.
Ni mizimu ilikuwa imepanda pale sasa.
Yani mizimu iko na mimi sasa, na inafurahi mtu wao kuanza kufanya kazi.
Ehe, wakati unaenda. Ehe.
Inafurahi yani kwa sababu ilikuwa nimechagua tokea niko mtoto.
Mm.
Inafurahi sasa kwamba mtoto wetu ameshaanza kutuelewa.
Eh.
Nikaenda, nikaenda, nikaenda.
Mm.
Nikaenda.
Mm.
Nafika uwanjani.
Mm.
Ni uwanja.
Ni uwanja wa nini?
Uwanja wa yani uwanja ni uwanja wa mpira, lakini uwanja wa shule wanachezeaga mpira, lakini pia siku ya Jumapili wanauziaga hapo mnada wa ng'ombe.
Mm. Mm. Unaitwaje?
Unaitwa ni uwanja wa Mkapa.
Uwanja wa Mkapa. Aha.
Shuleni kabisa.
Mm.
Nikaenda pale.
Mm.
Naona kabisa kweli nikasema hii dunia ina mambo.
Ukakuta hapo kibao.
Nikakuta huko kibao.
Mm.
Ila nataka kufika kwenye uwanja pale.
Mm.
Kuna nguvu fulani kaniambia, hapana, fanya hivi.
Mm. Mm.
Nikafanya hivi.
Mm.
Sema maneno haya.
Mm.
Nikasema maneno sio haya tena, ya kuzimu kabisa.
Mm. Ya Kiluga. Eh, ya kuzimu.
Ya kuzimu. Huwezi kuniambia sasa hivi hebu sema hapa, siwezi.
Mm. Mm.
Sema haya maneno, nikasema, nikasema, nikasema.
Mm.
Kama muda hivi.
Mm.
Sema fanya hivi.
Mm.
Nikafanya hivi.
Mm.
Nikafanya hivi mara tatu, nikafanya hivi mara tatu, nikafanya hivi mara tatu, nikafanya hivi.
Mm. Mm.
Najiona kweli kuna kitu kama naipaka, lakini sikioni hicho kitu.
Eh.
Ni ishara tu yani zinafanyika.
Mm.
Nafanya, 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 nikafanya kila kitu.
Mm.
Sema sasa uko lazi kwenda pale.
Mm.
Nikaingia pale.
Mm.
Sasa yani sasa akili inanionyesha sasa kwamba mimi nataka nionane na kiongozi wao mkubwa.
Mkubwa. Mm.
Hawa watoto kweli wakawa yani nawaona wanaachia tu njia, wanaachia, wanaachia.
Eh.
Ila sasa
Walikuwa wanakuona wakati unapita.
mimi nawaona na wenyewe wananiona.
Eh, okay, ehe.
Tayari nimeshaonekana sasa kibinadamu yani.
Eh, eh, eh.
Na wenyewe yani niko kama na wenyewe tunaonana.
Eh.
Japo ukienda wa mtu wa kawaida hauonekani, yani hauoni mtu yeyote.
Mm. Eh.
Unaona? Labda unaweza kuona hii miale ya moto, hii moto huu unaweza kuona.
Mm.
Lakini mtu kumuona hamna.
Eh.
Nikaenda pale. Niko guns, yani watu wananipisha tu, wananipisha. Lakini vilivyopo pale ni vingi bro.
Eh.
Kusema nikutajie vyote.
Hebu nitajie. Tutajie tujue, maana tunamuumbua shetani hapa. Kama tutajie ambavyo unavikumbuka.
Yani maajabu.
Mm.
Mwanangu nilikuwa yani kuna sehemu nyoka zimepangana tu.
Mm. Nyoka.
Nyoka.
Mhm.
Nyoka na si yani nyoka wakubwa wamepangana pale. Kuna sehemu kuna ndege zimepangana, ndege.
Mm. Mm.
Mandege yale makubwa haya, mabundi haya yanakuwa yameshapangana, unaona.
Eh, eh. Mm.
Na ndege zingine mimi sizielewi kwa kweli.
Mm.
Unaona.
Mhm.
Kuna sehemu nikaangalia
Mm.
naona umbwa, naona yani wanyama wa kila aina pale.
Eh. Eh.
Kuna wanyama wengine siwaoni, ila kuna wanyama wengine wanapatikana tu usiku. Yani usiku tu, ukifika usiku ndo utaona.
Eh.
Yani wanyama wote ulio ambao unawajua wewe.
Mm.
Naweza nikakwambia wanyama wote ambao unawajua wewe kwa roho ya kibinadamu.
Mm. Eh.
Naweza nikakwambia kuna wanyama hata wengi, kuna wanyama wengine kama robo tatu.
Eh.
Kama robo tatu ya wanyama ambao unawajua.
Eh.
Yaani ukifika usiku ndo utawaona. Unaona?
Unaonekana usiku tu.
Usiku tu, ukifika usiku utawaona.
Eh. Aha.
Ndio hao sasa walikuwa ni wengi sasa.
Mm.
Wengi. Lakini mizimu inaniambia huu ndo usafiri wao.
Eh.
Yaani huu ndo usafiri wao. Huyu mnyama ni hatari sana huyu. Ukimpata huyu mnyama huyu, ukimpata huyu ukachukua jicho lake, wewe ni mtu mbaya, unakuwa mtu mkali sana.
Mm. Mm.
Yote haya tunakuonyesha ili ufanyeje?
Mm.
Uje, yani wewe ni mtu mkubwa sana.
Mm.
Unamwona huyo mnyama huyo?
Mm.
Unaona? Huyo mnyama ni hatari. Ngozi yake ile ukishaitoa ile ngozi ukachuna ile ngozi, ukiwa unaabudu unafanya matambiko kupitia ile ngozi, wewe ni hatari sana.
Mm.
Una uwezo wa kwenda sehemu yoyote, mkoa wowote, na ukafika mchawi asifanye chochote.
Okay. Mm.
Wachawi wanazidiana nguvu.
Mm.
Unafanya yani naonyeshwa.
Mhm.
Mwanangu ile anataka kwenda nikaelekea sasa kwenye kweli, nakuta kabisa wana matambiko fulani.
Mm.
Kuna kina nakuta kuna jamaa mmoja
Mm.
alikuwa na gari yake.
Eh.
Yani na gari yake kabisa imevutwa pale, iko pale.
Mm.
Alikuwa na gari yake.
Mm.
Anaambiwa kumbe yule jamaa ameoa, sawa.
Mm.
Yule jamaa alipooa yule mwanamke, kumbe alioa mwanamke mchawi pia.
Mwanamke ni mchawi.
Mchawi kwenye kile sasa yule mchawi kwa kuwa na yeye ana nguvu na anapenda sana mambo ya giza,
Eh.
akataka amuue yule jamaa.
Huyo mwenye gari ambaye ni mume wake.
Lakini yule jamaa naye ana watu, ana mganga ambaye anaenda kufanya ile mali apate.
Mm. Eh.
Sasa ikawa inashindikana.
Mm.
Akasema akawa anamjua sasa, kila anapofanya anamjua yule jamaa.
Mm.
Akasema ndo inafika sehemu akaenda kumsema kwa yule kiongozi sasa.
Mm. Eh.
Akamwambia bana, mimi huyu kuna huyu nataka hivi mali, ana mali nyingi lakini hataki kunionyesha, yani mali yake, yani hataki kunionyesha kabisa mimi, hataki kunimiliki zile mali.
Mm.
Yani ukishika hata hiki hapendi, kufanya hivi hapendi.
Mm. Mm.
Kwa mimi nataka kama vipi nimuue.
Mm.
Unaona? Sasa yule jamaa akaletwa pale na ile gari, kuna gari, unaona, amevulishwa ile sheti, ameshapiga magoti, amekaa kimbuzi.
Eh. Mm. Kama mbuzi.
Yani amepiga magoti na mkono.
Eh.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Anapewa sasa pale anataka yani auawe sasa.
Mm.
Ila ni mimi nilichokuta pale wanamhoji sasa. Kwa nini hutaki kufanya hivi na hivi na hivi? Sasa yani akili yake ya kawaida kwa nguvu.
Anahojiwa akiwa na akili yake ya kawaida. Ya kawaida. Kwa hiyo alimleta pale kwa nguvu. Mm.
Yani siwezi amna, unaposema akili yake ya kawaida mimi nakataa.
Mm. Yeah.
Yani pale yeye kule yuko kama kindoto.
Mm. Ah, okay. Mm.
Yuko kama kindoto.
Mm.
Unaona? Na ukiangalia kule yupo anaishi.
Eh.
Yani yupo amelala kabisa.
Eh.
Ila huku amekuja kwa akili yake sasa ya kawaida, lakini tunavyosema yani kwa sababu unamhoji mtu anasema anafanyaje.
Mm. Mm.
Ila kwa asili nyingine kule yuko kama amelala kule.
Eh.
Unaona? Kamhoji, wakamhoji pale. Hasa mimi hicho kipindi nafika ndo nikakuta sasa wanamhoji sasa. Yule mchawi yule kiongozi akawa ametulia.
Mm. Eh.
Nilichokuwa nakumbuka yule kiongozi alikuwa na fimbo fulani.
Mm.
Unaona, fimbo fulani ameshika hivi.
Mm.
Amekaa kwenye kile, lakini kiti chake kilikuwa ni cha, kuna ngozi ngozi zimewekwa.
Eh.
Sikujua ni ngozi wala mizimu haikuonyesha ni ngozi gani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Imewekwa hapo. Yule mchawi ameweka fimbo yake hivi.
Mm.
Fimbo moja tu, yani fimbo moja hivi.
Mm.
Lakini huku kwenye nani, huku mwishoni ameweka fuvu la kichwa.
Mm. Mhm.
Fuvu la kichwa.
Eh.
Ila kichwa cha mtoto mdogo sasa kilikuwa kama cha mtoto mdogo.
Eh. Mm.
Ameweka hivi.
Mm.
Huku kuna kile kinanili. Kuna vile vya kiganga vile kama visu visu fulani, kama mkuki fulani, yuko ameweka hivi.
Eh. Mikuki. Eh. Mm.
Lakini pia yani kuna watu pale, yani ukiangalia hata kile kiti sio kiti cha kawaida.
Mm. Mm.
Yani ni mauzauza tu, unaona.
Mm. Mm.
Lakini bado hapa yani hapa watu tu bado watu wameinama tu hivi, wamewekewa tu ile yani kama wamepiga magoti waka kama yani asili kama ya mbuzi mbuzi, wameinama kimbuzi mbuzi.
Eh. Umeinama. Eh.
Unaona?
Mm.
Kafika pale nikaanza kuongea naye.
Mm.
Lakini si yani mimi nimesimama hivi.
Mm.
Nikafika nikashindwa kumwangalia yeye.
Mm.
Nilipofika kwa usawa na kumtazama pale, nikageuka nikamuonyesha chata yangu.
Mm. Huyo mkuu.
Nikamwambia yani nikageuka, wewe si uko hapa, wewe ndio mchawi. Mimi nikageuka hivi.
Mfano. Ah, okay. Aha.
Huku nasema sasa maneno yangu ambayo najua tuna, ila mimi nakuwa nilipogeuka hivi bado nikawa kama namuona bado.
Ah, okay.
Ila mimi lengo langu aijue kwanza hii chata niliyokuwa nayo.
Eh. Aha.
Unaona?
Mm.
Kuna chata inaniambia kuna chata huku nembo kali sana.
Mm.
Yaani mtu mbaya hawezi kufanya chochote.
Aha.
Namwambia, unaona?
Mm. Mm.
Nikasema mimi na, nikawa naongea tu mengi yani.
Mm.
Hata yani maneno ambayo sio kidunia.
Mm. Eh.
Sio mimi, yani niko hivi.
Eh.
Namwambia angalia chata yangu. Sitaki dharau, sitaki dharau. Eh?
Eh.
Sitaki dharau. Unaniona mimi nilivyo?
Mm.
Eh? Unaniona? Au hao watu uliowatuma au wewe nguvu ulionayo haikuonyeshi kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani?
Eh.
Mbona mimi nakuona?
Eh. Mhm.
Paka yani nikamwambia mengi kwa maneno yani ambayo ila niliona yani sikuongea kile kimaneno ya kidunia.
Mm. Ni maneno mengine kabisa.
Ila na imani anajua na tunaongea naye na yeye anaongea hayo maneno.
Na anaelewa. Mm.
Unaona?
Alikujibu?
Ananijibu kwanza nipoonyesha tu hii chata.
Ehe. Eh.
Nilimuona kabisa yani ameogopa sana yani.
Eh.
Kamuona nikaanza kunena sasa na yeye, naongea naye.
Mm.
Oh, sijui nini, hapana, mimi hamna, kuna mtu alikuja kukushtakia, sijui ana kuna nini. Sasa mimi sikujua kama wewe ni una nguvu kubwa hivi, sijui nini. Kwa hiyo haukujua kivipi? Mbona wewe nakuona una nguvu? Kwani hiyo nguvu yako wewe unavyoiona mimi inanishinda? Yaani mimi nguvu yako ni kubwa kuliko yangu.
Mm.
Akasema hapana, sijui nini, nisamehe, hatutaweza kufanya nini.
Mm.
Akasema hapana, na wahitaji hao watu, na wahitaji hao watu waliokuja kwangu.
Mm. Mm.
Lasi sio hivyo, nitahatarisha maisha ya watu wako wote.
Mhm. Mm.
Akasema wakaitwa.
Mm.
Sikuamini mzee baba
Ukuamini nini?
nilichokiona. Kumbe wale watu watano
Mm.
alikuwa ni yule dada ambaye mwenye hiyo nyumba ambayo amenipangishia mimi.
Aha.
Tulikuwa tunakaa naye, unaona.
Eh.
Yaani yule dada tumekaa naye ameolewa. Sasa kile chumba kimoja walinipa mimi niwe na nipange mle.
Unakaa. Mm.
Sasa wenyewe ndio wanatafuta maisha. Ilikuwa ni nyumba tu ya helo fulani ya chumba viwili na sebule na kile chumba cha kujitegemea ndio nilikuwa nakaa mimi kule.
Eh. Mm.
Ni mchawi yule. Kumbe na yule dada ni mchawi, mimi sikujua.
Ah, okay.
Unaona. Nikaonyeshwa sister yangu mimi.
Mm. Dada yako wewe.
Dadangu kabisa yani.
Aha.
Na ndo amesumbua sana maisha yangu. Yani ameniharibu sana yani.
Eh. Eh.
Nikaona moyo wangu mimi.
Mm.
Nikaona mamangu tena mdogo ametoka, sijui usiku alitoka, yani ametoka kule mimi nilikotoka kule kijijini.
Mm. Mm.
Hasa huo usiku amekujaje huko?
Mm.
Nikamuona.
Mm.
Makusudi yenu pana, sijui nini, unatutoroka wakati sisi tumeshapewa zawadi nono, sijui nini. Kwani nyie, wewe nyie kwa akili zenu mimi mnaweza mkaniua? Hapana, sijui nini, lakini tuliamini hii nguvu, tuliamini huyu mtu ndio atarahisisha mambo.
Mm.
Sasa kwa taarifa yenu, huyu hawezi kabisa.
Mm.
Yani niacheni na maisha. Tofauti na hivyo mimi mtanifanya mimi nikubaliane na uganga, nikubaliane na mizimu yangu.
Mm.
Tofauti na hivyo nitawaua wote kwenye ukoo.
Mm. Mm.
Lakini mimi sina hii, sitaki hiyo dhambi ya kuua kila mtu.
Eh.
Yani mimi nataka nifanye maisha yangu tu.
Mm.
Na hata fulani hamtaki kumuua
Mm.
yule dada, yule kaka yangu mdogo wangu mimi.
Mm.
Unaona? Baada ya kushindikana mimi ndio ikaonekana mimi naambiwa sasa kwamba watamuua yule mdogo.
Mm.
Sasa wameua hao wawili na mdogo tena huo, nikasema hapana, kwa hii nguvu iliyoniingia hamtaua tena mtu.
Okay. Mm.
Nataka niwaambie kitu, msije kuua tena kitu chochote kwenye familia yetu.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na hivyo nitawaangamiza wote.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa tokea kipindi hicho nikaa nimetoka.
Mm.
Nikawa nimetoka.
Mm.
Lakini yule mchawi ni mwanangu, nilikuwa naonyesha ishara tu.
Yeah.
Mimi hata dawa nimetumia mara chache sana. Ni ishara.
Ishara.
Ishara tu. Yaani akili inanituma tu, nahisi kama kuna nguvu fulani kwenye mkono, nahisi kama nina nguvu popote yani.
Mm. Mm.
Ila mara nyingi chata ilikuwa inanionyesha.
Chata.
Ilikuwa inanifanya nisifanye kazi muda mrefu, nisipambane na watu.
Da, okay.
Yaani naweza nikafika tu kwenye yale mazingira.
Kuonesha.
Yule mtu nikaona kabisa, nikaona pale wachawi wana walivyo na nini, nikaonyesha.
Mm.
Aidha labda nataka kupita au naona kuna mtu anataka kufanya anataka kuchafua mwili wangu au mguu yangu anataka achukue na nini.
Eh. Mm.
Nafika naonyesha tu chata.
Mm.
Nikionyesha hiyo chata kama dakika 2 hivi, naenda nawaambia naenda.
Mm. Mm.
Hawanifuati chata.
Hawakufuati. Mm.
Kwa sababu ya chata ilikuwa inarahisisha sana. Nilikuwa siwezi kufanya, yani kupambana na mtu, namuonyesha kwanza, akishindwa kusurrender lazima taua.
Mm. Hiyo chata inakuwa ipo kwa maana ya katika sura ya kawaida, mimi siwezi kuiona au umechorwa?
Yani wewe kama huna sura ya kawaida, yani kama una sura ya kawaida huwezi kuniona, huwezi kuiona hiyo chata.
Eh. Eh. Da.
Ila chata naonyesha pale kwa watu waliobobea sana, yani kama ni mchawi ametoa sana sadaka ni nini, hiyo chata anaijua, anaiona.
Mm. Na naijua.
Na kama ni mchawi mdogo hata chata haijui maana, anaweza kaniona hii chata ila haijui maana kwamba nina kiwango gani, nguvu kiasi gani.
Mm. Ah.
Anaweza katoka kaiona lakini asijue kiwango chake. Nikamwonya yule mtu, yule kiongozi wao.
Mm. Mm.
Na ni kweli alikuwa mchawi mkubwa sana.
Mm.
Mchawi mkubwa sana ndio alikuwa namuamini pale.
Mm.
Hasa nikamwambia nataka niwaone hao maana sijawaona.
Mm.
Mimi nimeona tu anafanya hayo matambiko lakini sijawaona.
Ehe.
Sema nionyeshe.
Ehe. Endelea.
Naona.
Mm.
Wakawa wameitwa wale ndio nikawajua.
Eh.
Hata jana nilisema wajua na nikawataja.
Mm.
Nikutajia wale.
Eh. Mwingine ni sema ambao ulikuwa umepanga.
Unaona. Moyo.
Mwingine ni nani sijui taja.
Yaani walikuwa ni baadhi ya ndugu ya makusudio yao ndio hivyo tena, yani walikuwa wanataka bado tu ile deni bado hawakomi.
Eh. Mm. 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 Okay.
Unaona.
Mm.
Akasema hapana. Nikawa nimetoka pale.
Mm.
Nimetoka pale, yani nilikuwa na nguvu. Yani zote, yani ile nguvu yangu yote ilikuwepo pale. Na walikuwa wameshanikubalia nikaangalie pale, nikasome na yale mazingira.
Eh.
Yaani kunidhihirishia kwamba yani mimi wananipenda, yani nataka wanikuze, yani ile nguvu yani.
Eh. Eh. Mm. Eh.
No. Nikaona kila kilichokuwepo pale.
Mm.
No.
Mm.
Sema kumbe Gamboshi inakuwaga hivi.
Mm.
Sema, lakini sasa mchana ukienda unakuwa yani unaona tu mazingira fresh.
Sehemu ya kawaida.
Mazingira fresh tu. Lakini sasa mimi usiku ndo hivyo tena.
Kwa mazingira kama hayo usiku mpaka una vitu ndio unaweza ukaona hivyo. Unaweza ukapita kawaida tu, mtu huna habari mambo nani na usione chochote, kumbe kuna vitu vinaendelea.
Yani yani ndo maana nakwambia nguvu ya Mungu bado ina, yani kila mtu yuko na nguvu ya Mungu fulani. Kwa hiyo kuna ishara fulani lazima, yani automatically zile ishara lazima zikuonyeshe tu kwamba hapa ni baba. Aidha nywele, yani utahisi tu nywele kuna kitu fulani.
Mm. Mm.
Ila wewe huwezi kaona chochote. Hata mtu anafanya hivi yani.
Uone chochote. Mm.
Yani huwezi kaona chochote.
Ina
Ila ishara lazima tu automatically
maana ukipita lakini wao wanakuona.
wanakuona kabisa, wanakuona.
Ah.
Yeah, wanakuona.
Sasa wanakuwa wanakupisha au inakuwaje? Kwa mfano kama wenyewe wako mbele hapo.
Yani swala la kukupisha, yani wenyewe wanakuona unapopita.
Mm.
Kwa hiyo hata kukupisha si wanakuona, wanajua.
Eh. Mm.
Ya, kama nia yao ni kwamba yani usifanye, usionekane, yani usiguse chochote.
Mm.
Yani wasikutese.
Mm.
Lazima watakupisha tu.
Eh.
Unaona, watakupisha, lakini kama wanataka kucheze cheze, lazima tu utaona dalili.
Mm.
Yani unaweza hata kukupoteza.
Ah.
Yani wakafanya juu chini hata usifike nyumbani.
Ah, okay.
Yeah, hata usifike nyumbani. Mfano kama muda wa kufika nyumbani, yani umekaribia kabisa hata kufika nyumbani, ila wanakuchezea ili usifike nyumbani.
Mm. Mm. Na okay.
Wengine mpaka inafika sehemu mtu unaenda nyumbani, umeenda nyumbani saa 1, yani labda unarudi nyumbani, umetoka hata kununua mafuta, umerudi nyumbani saa 1.
Mm.
Unaenda nyumbani labda kufika saa 2, lakini inakupoteza, unaweza ufike hata saa 8 za usiku.
Eh.
Ila wewe unapojiona, yani unatembea tu, bado unatembea yale mazingira, yani bado nakaribia hauna kabisa, maskini ya Mungu.
Unaona huko si kawaida. Na huna mawazo kwamba pengine hapa nimechelewa au labda nimepotea. Mm.
Ila mwisho wa siku utahisi.
Mm.
Yaani Mungu ni mkubwa tu. Mungu ataendelea kuwa mkubwa. Yaani kuna kutahisi tu.
Amen. Yeah.
Yaani utahisi tu kwamba mbona hivyo? Yaani mwishoni sasa wanaelekea kukuachia sasa. Ndio unajua, mbona sifiki nyumbani? Mimi si nilikuwa naenda nyumbani. Lakini mbona sifiki? Hapo sasa akili, hapo sasa ile nguvu inaanza kuachia sasa taratibu. Au ule muda wa ile nguvu inaanza kukuachia taratibu. Unaona? Kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake na mwisho.
Yeah, ni kweli kabisa.
Na wenyewe watachoka, hii inatosha sasa.
Yeah.
Unaona? Wana enjoy, yani wana enjoy. Unaona?
Wanafurahia.
Wanafurahia.
Ehe, baada ya hapo?
Baada hapo nikawa nimetoka. Nikafika nikalala. Lakini kesho yake yule mama mwenye nyumba sikuweza kumuona.
Hakuwepo.
Yaani alikuwepo, lakini mimi ninapotoka tu nje, yeye anaingia ndani. Yaani hatukuweza kuonana, tunapishana, hatukuweza kuonana.
Mnapishana. Anakukwepa.
Yaani ananikwepa.